Na watu wasifikirie kwamba hapa tunataka mtu abadilishwe kila kitu. Kuna baadhi ya watu wanakuja kwenye maisha yako kwa ajili ya kukucontrol. Unatakiwa kujua tofauti ya kucontrol na tofauti ya kubadilika baadhi ya tabia.
Okay. Yeah.
Kwa sababu controlling ni kwamba mtu anataka uachane na vitu vingi, labda ndoto zako, familia yako uliokuwa nayo, watu ambao wanakuzunguka ambao let's say ni watu ambao wanakukuza kwenye vitu vingi sana. Let's say sasa hivi mimi hapa ni mtangazaji, alafu nipate mwanaume ambaye ananiambia mimi sitaki uwe mtangazaji. Hayo sio mabadiliko.
Ya, kama ana msaada kwenye maisha yako.
Mimi kwangu hayana msaada.
Anakwambia labda acha kazi, twende Dubai
Sasa kwenda Dubai mimi kutanisaidia nini?
tukafanye hiki. Wewe amne, wewe utaacha kuondoka wewe.
Like kwenda Dubai kufanya nini?
I'm just saying, labda anakwambia uache hiki kitu for better opportunities. You never know. Sometimes change is something good.
Yep.
Ni vile tu inakuwa ni ngumu mtu kuipokea kwa haraka sababu watu wanaogopa mabadiliko.
Yeah.
Wewe umeshazoea kuwa unapita njia hii, leo hii uanze kupita njia tofauti na uliozoea.
Ni kweli. Mimi hapa ninachomaanisha dokta, sio kwamba aniambie acha utangazaji twende ukakae nyumbani. Hilo ni swala ambalo sitaliweza.
No. Okay.
Unanielewa? Yaani sitaki kukusikia kwenye redio kuanzia saa 4 mpaka saa 6 usiku.
Wewe hapo hivyo unaongea tu, amne alijakukuta.
Halijanikuta la nani?
Hajakwambia.
Hawajaniambia kina nani sasa?
Ama wanaotakiwa kukwambia.
Sasa ndio maana nakwambia, yani changes ni sawa, wala hazikatazwi, lakini ni mabadiliko yapi ambayo mtu anayataka?
Si muda hujafika bado. Hicho ndicho kinacho, yani maswali ndo yanaanzia hapo kwamba ni mabadiliko gani anayotaka.
Ehe.
Kama anataka mabadiliko ya kuacha kazi, hapana.
Hapana.
Kwa hiyo hataki kuingilia career.
Ehe, yani kuna vitu ambavyo mtu anakuwa navyo kwenye maisha yake. Ni sawa sawa hapa mimi unikute labda nikija kazini kila siku nikirudi nyumbani labda nimewaka, niko hai kinoma kwamba hivi wanaendaga kweli kazini au wanaendaga wapi? Unanielewa? Kuna zile tabia ambazo mtu kiubinadamu kabisa haziwezi kukuvutia, unanielewa? Labda ni mtu ambaye labda anacheza kamari sana, unanielewa? Labda mimi tabia yangu nina tabia ya matusi, siwezi kukurespect mbele za watu, yani mimi kokote nitakapokukuta, yani iwe umekosea hujakosea, mimi nikiamsha nimeamsha, siangalia hapa kuna nani, hapa kuna nani amesimama, huyu ana heshima gani, huyu unaheshimiana naye vipi. Mimi lolote litakalo nitoka ndilo hilo hilo litakalokuwa limefanyaje, limenitoka.
Okay. Kwa hizo tabia ndo za kubadilisha.
Yeah.
Na sasa kumbadilisha mtu tabia. Ukiwa umependa ni rahisi kubadilika. Ila ukiwa unalazimishwa, yani ni kama vile wewe ndo unajiona itakuwa ngumu sana.
Wewe ushawahi kuambiwa tabia gani ubadilishe kwenye mahusiano?
Mimi hapa so niliambiwa nibadilishe, ila ni tabia ambayo niliona nisiizoeshe. Ni tabia ya kutoa ahadi.
Okay.
Ya
Alafu utimizi.
kila mtu akikwambia hiki, kwa mfano mimi hapa hivi utaniambia Popa, tukimaliza hapa hivi basi kuna kitu fulani hivi ambacho nisaidie kufanya na kuitikia. Alafu mwingine naye aniambie Popa hivi hivi na hivi, kesho muda fulani niambie hivi na hivi. Yaani unaweza ukaniambia chochote na kuitikia tu fresh fresh, alafu kumbe nilikuwa sizingatii.
Okay.
Yeah, that was bad. So sasa hivi mpaka nikwambie nihakikishe ni kwamba nina uhakika nacho.
Una uhakika nacho.
Sitaki kuahidi mtu kwamba nitakuwepo. Sitaki kuwa naahidi mtu kwamba nitafanya hivi sababu ninajua kwamba sitaweza kufanya au itahitaji effort hii hapa, unless niko serious na hilo jambo nitalifanyia kazi.
Okay.
Kwa hiyo ni hizo ahadi, nilikuwaga na ahadi sana.
Uko unadanganya sana watoto wa watu.
Nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki. Akikwambia niongezee kiasi fulani, labda nikanunue kitu fulani, unaitika fresh, afu unaendelea na mambo yako, kumbe umeshasahau kama ulimwahidi mtoto wa watu kitu fulani.
Baadaye anakuja anakuambia, wewe tatizo nikiongea na wewe unisikilizi.
Okay.
Oh. Okay, so now I should be listening ili nipunguze hizi ahadi.
Okay.
You hear here.
Yeah. Ilikusaidia lakini.
Of course, where I'm at. Asante kwa hivyo vyote nilivyopitia.
Okay. Eti asante kwa hivyo vyote nilivyopitia. Wakati anakwambia, wakati wewe mwenyewe kwa hiyo uli evaluate wewe mwenyewe, si ndio? Eh?
Hiyo ya ahadi.
Eh.
Yeah, ni kwa kuwa ninasikiliza tukiwa tunaanza kuzinguana, si unajua mtu atakwambia wewe tatizo mwanangu, mimi nakwambia kitu
Unisikilize.
au wewe tatizo lako mimi nikiwa nakwambia kitu unanichukulia poa. That was bad.
Okay.
Yeah, that was really really bad. Sababu hata mimi binafsi sipendi hizo tabia. I had to change that habit.
Kwa mfano hiyo ambayo uliamua wewe kubadilisha mwenyewe, si ndio? Angekwambia mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ubadilike, ungeichukulia kama amekwambia tu ubadilike kwa sababu anakupenda au ungehisi kwamba anataka kukucontrol?
Ya kwenye mahusiano ni kwa ajili ya kuboresha. Kwenye mahusiano ni kwa ajili ya kuboresha, sababu kuna time mpenzi wako anaweza akakushauri labda usiwe na ukaribu na watu fulani. Na hawa watu ambao hutakiwi kuwa nao karibu ni watu wako ambao umetoka nao mbali.
Okay.
Unajua unakuwa na kale ka loyalty fulani hivi. Umeona? Kumbe kuna vitu mwenzako anaona ambavyo wewe hauvioni. Ila wewe sababu si ndio ile masela nini?
Masela wangu.
Masela he.
Eh.
Unakaza nini hutaki kusikiliza. Though at what point hutakiwi kuwa kila ukiwa unaambiwa wewe unasikiliza tu. Mara moja moja unataka ukaze. Sio kila kitu ni kuitikie. Yeah.
Okay.
So you have to listen, observe kwa nini anaongelea hiki kitu ili hisia zake pia zikae sawa.
Okay. Yeah.
Yeye amekushauri hivi na muitikie. Hata kama ukirudi huko ila muitikie.
Naone kwamba umeitika.
Afu kama utaanza kupunguza, punguza kidogo kidogo. Sababu kuna vitu vingine huwezi ukavunja on the spot.
Okay. Okay.
Yeah. What? Nini?
No. Nimekusikiliza tu ili niweze kuelewa.
Umeelewa?
Yeah, nimeelewa
Yeah, change is not that easy.
kabisa.
It takes time. Unaweza ukawa mwanaume ambaye umetulia zako unaga mambo mengi, ukaja uka fall in love kwa bad girl.
Okay.
Yeah. Na inakuwaga hivyo. Mdada mtu mtulivu mpole mpole amejichanganya kwa kijana ambaye mpaka atulie. It takes time kugundua kwamba yuko na kitu kizuri. So umekutana na scenario kama hizo, wewe ndio uamue.
Yeah.
You need to take time.
Oh, unatakiwa kuondoka.
Hivi vitu vitabadilika kwa muda wake. Labda huyu jamaa yeye anapenda sana kurudi usiku sana nyumbani. Sasa unadhani utamwambia wewe kila siku utakuwa unamwambia eti mtu jitahidi basi hata ukiwa unatoka wewe unawahi kurudi. Sawa, kesho nitajitahidi ni kabla saa 2 niwe nimesharudi nyumbani. Kesho saa 4 tena unarudi saa 7, unarudi saa 5, saa 6. Usemi chochote, kesho kutwa unarudia tena. Yani it's like ukiwa unaambiwa you don't take seriously. Wewe unadhani huyo mtu sasa afanye nini?
Aondoke tu.
Aondoke, aondokeje wakati yule ni mume wake, hapo ni nyumbani kwake?
Aondoke aende akatafute mtu mwingine atakayemsikiliza.
Amna, you can't be jumping every day.
Ni kweli.
Huwezi ukawa unaruka kila siku, utakuwa unaruka mara ngapi?
Yeah, sio kila siku, lakini ikifika hatua ya kwamba hamwezi tena kusikilizana, unabidi tu ufanye maamuzi ambayo yatawaweka wote salama, kwa sababu unajua sometimes inawezekana ukasema labda unavumilia na umeshavumilia kwa muda mrefu na ukihope kwamba kesho inawezekana ikawa nzuri zaidi ya jana.
Yeah.
Kumbe vitu ndo vinazidi kuwa vibaya zaidi ya jana.
Kuwa vibaya, yeah.
Kwa hiyo kuliko kuendelea kupotea kwenye hiyo direction, ni bora tu, wenyewe wazungu wanakuambia kuna ukiona umepotea kituo, shuka kituo cha karibu, eh? Usiende mbali kwa sababu utatumia nauli kubwa sana kurudi tena huko.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, make sure unaachia ngazi tu mchuma uendelee mbele.
Yeah, that's a good way though.
Alafu yeah.
Yeah, hiyo ni njia nzuri sababu inakusaidia pia usiwe attached for too long.
Yeah.
Eti uko sehemu ambayo you're putting things together muwe vizuri, lakini huelewi mnakoenda.
Mnaenda, yeah.
Unaona, mwenzako hakupi assurance yenyewe mnaenda kufanya nini, na huyu mwenzio huko haoneshi ushirikiano kama vile haya ni mahusiano au sio mahusiano.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe unabaki huko na maswali. Ukijaribu kuweka serious vitu chini, tukae tuongee, someone is not doing things right, so what should you be doing?
Yeah.
Should you be tortured like every day? Unabaki tu hapo hivyo na unaumia tu kwa ajili ya mapenzi.
Yeah.
Yeah, you just shut it.
Si ndio?
Shut it.
Msikilizaji hapo ambao unatusikiliza sasa hivi, tunaongelea kuhusiana na je, unapoingia kwenye mahusiano, unatakiwa umpende mtu vile alivyo au unaweza kumbadilisha baadhi ya tabia ambazo wewe sio vitu vyako, ukaona kabisa kwamba mimi na huyu ili tuweze kufika mbali kuna tabia ambazo yeye anatakiwa aziache na mimi niziache ili tuweze kwenda pamoja.
Yeah.
Wewe unatamani uniambie ni tabia gani ambayo huwezi kuivumilia kwenye mahusiano? Yeah, nitumie ujumbe kupitia 0695684111, na kwa wewe ambaye uko YouTube dondosha comment yako hapo, ni tabia gani ambayo huwezi kabisa kuivumilia kwenye mahusiano?
Tabia, we tabia gani huwezi vumilia?
Mbona umeanza na mimi sasa, dokta?
I'm just asking. Niko na wewe hapa ndo nakuona.
Yeah, mi bwana, kusema ukweli, tabia ambayo mimi siwezi kuivumilia ni dharau.
Yeah.
Mimi siwezi.
Siwezi.
Yaani sijui nikwambiaje. Dharau mimi ni kitu ambacho sikipendi. Kwa sababu mtu ambaye hakuheshimu hawezi kusema anakupenda.
Okay.
Yeah. Mapenzi na heshima vinaendaga sambamba. Mtu ambaye hakuheshimu
Hawezi kusema nakupenda.
hawezi kukupenda.
Okay.
Yaani Nelly, haiwezekani wewe huwa unaniambia kila siku nakupenda, alafu kila siku unanidhalilisha mbele za watu. Kila siku ukikutana, mara umenipiga, mara umenitukana, mara umeniambia hivi, mara umenizodoa vile mbele za watu, alafu mimi niendelee kuamini kwamba huo ni upendo? Hapana.
Yeah.
Watu wengi wanaweza wasielewe, lakini kwa sababu mimi nimekuwa kwenye familia ambayo mamangu anatuambia kila siku tangia ameolewa mpaka hapo alipofika, babangu hajawahi kumwambia mjinga, hajawahi hata kumsonya wala kumfanya hivi.
Huyo ni mama yako na hongera yake kwa kweli, ameweza kupatana na mahali imempa utulivu, si ndio?
Ndo ninachosema sasa. Yeah.
Ila reality
So for me sasa, achana na hiyo reality kabisa. Yani for me siwezi kukubaliana na mtu ambaye anani disrespect at all.
hata kwa nani, kwa bahati mbaya.
Hata yani kuna ile ya bahati mbaya ambayo inajulikana eti kwamba mtu alikasirika. Unajua mtu ili ujue kama mapenzi yenu yanaweza kwenda mbali ni atakapokasirika huwa ana react vipi.
Yeah, okay.
Kwa sababu hakunaga mtu ambaye anamtukana tu mtu bila sababu. Yani haiwezekani eti mimi nimetoka huko naanza kukwambia wewe una kichwa sijui kama pera sijui nini nini, yani haiwezekani bila sababu yoyote ya msingi, yani bila kukasirika, si ndio? Na mtu akishakasirika ndo unajua kwamba yule ni mtu wa aina gani, kwa sababu sisi ni binadamu Nelly, kuna leo na kesho, naweza nika mess up. Namna ambavyo una react ndio ambayo inaniambia kwamba wewe ni mtu wa aina gani.
Yeah.
Kumbe ukireact unakaba watu, unanyonga.
True.
Nianze kuvumilia eti ni mapenzi, yule akikasirikaga ananinyonga. Hey.
Yani akunyonge jamani.
Ui.
Amne hivi kweli, si utammaliza mtoto wa watu.
Hapana. Hey.
Yeah. Ukiona pia violence kwenye mapenzi hivi, it's crazy.
Yeah.
Kuna watu wengine ni ngumu kuona kama ni mtu wa tabia hizo mwanzoni, ila vile ukishakaa kwa muda mrefu unakuta ndo tabia zake ashakuingiza kwenye mfumo tayari.
Kabisa kabisa.
Unakuwa huwezi tena kuondoka. Na kuna wengine hata ukitaka kutoka haiwezekani kutoka,
Why?
inabidi ubaki.
Niambie why. Alafu mimi nikwambie nilitokaje.
Kwa nini?
Sema why kwanza, kwa nini mtu hawezi kutoka?
Si unakuta mtu hawezi, labda ni mtu ambaye hasikii. Utamwambia usifanye hiki, sitaki, yani tuachane, lakini mambo anataka fresh, ila yuko kwenye geti lako kila siku,
Sasa yeye kuwa kwenye geti lake haimaanishi mimi naitoka kwenye mahusiano.
hakomi.
Asikome.
Kuna sehemu nyingine ambazo amne huwezi elewa, huwezi toka hapo, yani ndio umeshafika.
Mimi nakuelewa vizuri sana. Nelly, hakuna sehemu ambayo mtu hawezi kutoka bwana. Ni effort.
Effort na pia wengi wanaangalia vitu watakavyopoteza.
Sasa wewe ukiangalia kwamba labda ulipewa magari, manyumba, ukiondoka itabidi uondoke wewe na mabegi yako. Kama unatamani kuendelea kuvumilia hiyo, mimi sikushauri. Kwa sababu kuna watu ambao wananyanyasika kweli kwenye mahusiano kwa sababu tu wana kitu ambacho wamepewa, ambacho wao wanaona mimi nikiondoka hivi kule mtaani nitawaambia nini yo.
Na sio tu mtaani utaambia nini, ukute wewe mwenyewe uelewi mtaani utafanya nini.
Sasa si ndio unajiuliza hapo utaenda kuambia nini? Yaani ukiona uelewe utafanya nini mtaani, ujue kuna watu ambao unatakiwa pia kuwaonyesha kwamba you are doing good.
Au kiishi hivyo utateseka.
Wakati unatakiwa kuishi maisha yako kwamba bwana yamenishinda, niamue kuanza au niamue kujisacrifice na kila kitu.
It's crazy.
Yeah.
It really is. Ila ni vile tu vile ambavyo sisi wenyewe tumeamua kuishi.
Yeah.
Ukiishi kwa kuhofia sana watu utaumia. Utaumia.
Kabisa.
Sababu you will be busy trying to prove. Na huyu unataka kuprove kwa nani?
What? Na watu wenyewe hata hawakuangalii maskini.
Unataka kumprovia nani I say?
People are busy na mambo yao.
Unataka kuprovia nani?
Anasema binafsi sipendi mwanaume mwenye dharau na gubu na mwenye tabia hizo ni ngumu kubadilika.
Yeah.
Anaitwa Husna wa Mwananyamala.
Okay.
Anasema nisome kama Adam kutokea Kibiti. Bwana, mimi sipendi dharau kwenye mahusiano na kutokuheshimu na kutokuniheshimu. Yaani kwenye mambo yako unayofanya isifikie hatua mpaka ukanivunjia heshima.
Kabisa.
Anasema hello hapo wapendwa, na wasikia vizuri. Kwangu kitu ambacho sikipendi kutoka kwa mpenzi wangu ni kumuona anatoka na mtu mwingine. Hiyo inaniuma hatari. Heri atoke nisijue. By me Jennifer kutokea Kisemvule.
Kisemvule.
Anasema habari hapo studio, naitwa Sadi natokea Bunju. Kwa upande wangu mimi siwezi kuvumilia tabia ya kushikiana simu na mpenzi wangu. Anasema yeye anaitwa Karen hapa. Jamani, mi tabia ambayo siwezi kuivumilia kwenye mahusiano, dharau, mwanaume wangu kunitukana, kunipiga, uongo. Oh, hapana.
Vyote hivyo vivumilike.
Siwezi kuvumilia.
Okay, huyu ni Meshak. Meshak anasema bana, nisome kama Meshak kutokea Kibada.
Okay.
Anasema kwa mara ya kwanza nawaona live.
Live. Oh, karibu sana Meshak.
Anasema eti amne kumbe damu changa. Alikuwa anajua ni
Hivi jamani, kinachofanya mnihisi mimi ni hivyo, ni hii sauti au ni nini? Tufike mahali tumalizane na hii bifu.
itakuwa waje live.
Maana hili bifu ni kubwa sana.
Yeah. Halima Kidato anasema unapotaka kumbadilisha mtu jiulize, je, na wewe upo tayari kubadilika? Cause yani huo ndio ule muda ambao wa mazoezi ulikuwa unafanya yale mazoezi, yani akinitafuta sijibu, ndio huo muda sasa wa kuapply formula.
Yeah. Una Na ulikuwa unasemaje?
Mimi sina la kuongezea.
Aondoke tu, asonge mbele.
Yeah, asonge mbele kabisa.
Asonge mbele haraka.
Nadhani umemsikia Dr. Nelly na DJ na ambavyo anasema hapo. Yeye anasema mimi naitwa Caroline Seneda, tabia ambayo siipendi ni ubize kupitiliza kiasi, kutokujali wala kuthamini muda wa mwenzio. Anasema Mungu awalinde na wapenda sana hapo.
Apendi ukiwa busy.
Apendi mambo mengi huyu. Anasema mambo vipi ya mjengoni, naitwa Milan Shao.
Okay.
Niko na kipenzi changu Mama Ilan, siku yetu imekuwa poa sana.
Beautiful.
Anasema nilishawahi kupenda. Jamani, sijui huwa mnaandikaga viruga au mimi ndo kindergarten yangu haikwenda sawa.
Ulishai kupenda?
Ila kilichoendelea hapo ndani. Hey. Anasema naitwa Keti, mimi na mpenzi wangu yupo chuo, tuna mwaka wa 4 na kuna kipindi mpaka tukaachana, nikapataga mtoto nje, ila akanisamehe nikaendelea na kuna mwingine tena, na kuna mwingine tuna mwezi tu sasa hivi.
Yeah.
Sielewi nimvumilie yule niliyekuwa naye kwa muda au nimkubali huyu mwenye hela.
Amemalizia mwenye hela. Hey, kwani ameweka hela?
Fulusi.
Yaani inaonekana mpaka ameweka hela. Hela pia ni
Ni chanzo cha watu kuachana.
sababu kuu ya yeye kubaki hapo.
Leo asubuhi Jumaa alisema kuachana sasa hivi na mpenzi wako ni rahisi sana. Ni wewe tu kuamua, akikuomba hela unanyamaza, humjibu,
Ama yameisha.
Basi penzi limeisha,
mapenzi yameisha.
Ndio imeisha hivyo.
Na ukitaka kurudiana naye unamtumia tu muamala. Baada ya kuachana naye penzi linarudi upya.
penzi limefufuka.
Kwa hiyo huyo amesema kwamba yeye alishazaa nje tayari na mtu mwingine na huyo mpenzi wake akamsamehe, lakini sasa hivi bado anaendelea kuwaza, amepata mpenzi mwingine tena kwa muda mchache huu kama mwezi sasa, anawaza je, aendelee kumvumilia ule mwenye miaka 4 au tuendeleze ili penzi jipya lenye fulusi.
Yani Huyo wa miaka 4 wako kwenye mahusiano. Sasa kwa hapo ni anawaza amwache yule wa miaka 4.
Mimi naona aendelee tu na mwenye pesa, maana anataka kumtesa mkaka mwingine.
Wow. Wow. Just wow.
Kampiga matukio kwanza, kamzalia nje.
Alafu bado katokea mwenye mpunga.
Mwenye pesa akawa naye. Mimi naona aendelee tu na mwenye pesa.
Kwa kumbe hata mtoto sio wa huyo jamaa.
Sio bwana dokta, na unasikiliza wapi? Naomba nikusomee tena.
Basi nilikuwa najua huyo mtoto ni wa huyo jamaa.
Sikiliza na kusomea upya. Anaitwa Keti. Anasema anaitwa Keti, mimi na mpenzi wangu yupo chuo. Tuna mwaka wa 4 na kuna kipindi mpaka tukaachana, nikapataga mtoto nje, ila akanisamee nikaendelea kuwa naye.
Okay.
Sasa kuna mwingine tena mwezi tu, hata sielewi nimvumilie yule niliyekuwa naye kwa muda au nimkubali huyu mwenye hela. Dokta, nimekusomea mara ya pili.
Yeah.
Dokta sema mimi nishatoa ushauri.
Hii mara ya pili nimeelewa vizuri sana.
Ndio.
Well, dada huyu na kijana yule. Ay, ay, ay. Unajua mapenzi ya chuo haya.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.